Beki mpya Yanga kimeeleweka, atoa tamko zito. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Karibu katika Spotika magazeti, na hapa tunaangalia habari ambazo zimegusa vichwa vya magazeti, habari za michezo ambazo zimegusa vichwa vya magazeti kwa ukubwa kabisa. Na leo siku hii ya Ijumaa mujarab kabisa, kumekuwa na story ambayo imefanya vizuri katika kurasa za magazeti. Story yake beki mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Mamadou Doumbia kutokea nchini Mali, ambayo nitakusomea hapa kama ambavyo imeandikwa. Kichwa cha habari cha story hii ni Doumbia atoa msimamo Yanga. Nitaisoma story kama ilivyoandikwa. Inasema beki wakati wa kimataifa kutoka Mali Mamadou Doumbia hajaonekana uwanjani kwa muda mrefu akiwa na jezi ya timu hiyo kwenye mechi za mashindano, lakini mwenyewe ameamua kuvunja ukimya na kueleza hali anayokutana nayo Jangwani tofauti na matarajio yake na kuweka msimamo. Doumbia aliyesajiliwa dirisha dogo akiwa kwenye michuano ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN za vijana, akimchomoa Gael Bigirimana, ameshindwa kupenya kikosini mbele ya mabeki wakati wa timu hiyo akiwamo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job pamoja naye Ibrahim Abdullah ama maarufu Baka aliyeingia kwenye mfumo wa kocha Nasreddine Nabi na kuonyesha kiwango kikubwa. Beki huyo aliyesajiliwa kutoka klabu ya Stade Malien ya Mali tangu atue Yanga amecheza dakika 45 katika mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports Federation pekee dhidi ya Rhino Rangers, mchezo uliopigwa Januari 29 na watetezi hao wa taji hilo wakishinda kwa mabao 7-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza na gazeti hilo, Doumbia alisema wakati mwingine soka ni katili sana. Nimecheza michuano mikubwa na yenye ushindani wa juu, lakini nimekuja huku sichezi. Hilo haliwezi kuniondoa kwenye malengo na maisha yangu ya soka. Najua katika soka changamoto ni kawaida, ila inahitaji moyo na ujasiri. Kila jambo lina wakati, kwani kila jambo lina wakati. Ninachojua mimi ni beki mzuri, ukifika wakati wangu nitacheza na watu wataniona. Licha ya kutocheza, beki huyo aliyesaini mkataba wa miaka miwili alisema katika maisha haiwezekani kila siku mambo yakakuendea vizuri. Kuna wakati unapitia changamoto ambazo zitakujenga na kukuinua ili kufanya vitu kwa ubora wa juu. Nakiamini kipaji changu. Doumbia aliingia dirisha dogo sambamba na kiungo Mudathir Yahya Bas na mshambuliaji Kennedy Musonda ambao wamepata namba. Doumbia aliendelea kwa kusema, najiuliza na imenifanya nishangae, maana mchezaji unapochukuliwa dirisha dogo ni kwa ajili ya kucheza na si na kuongeza nguvu, alisema. Nabi aliwahi kusema bado hajaingia kwenye mfumo wangu na anapaswa kupambana. Hiyo ndio taarifa ambayo imegusa vichwa vya habari vya watu wengi ikimuelezea beki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Mamadou Doumbia na sakata la yeye kukosa nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.